Katika kusherehekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, leo Januari 27, Umoja wa Wanawake Tanzania mkoani Mwanza UWT umefanya hafla maalum ya kuungana na Rais katika kumbukizi hiyo. Akizungumza na wajumbe waliohudhuria hafla hiyo, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mwanza ndugu Adela Mayengela amesema uongozi wa Rais Samia licha ya kuleta mafanikio katika nchi ya Tanzania, pia imetia chachu kwa mtoto wa kike katika kupambania ndoto yake.
Sisi wanawake wa mkoa wa Mwanza tunamwahidi kura nyingi za kishindo katika uchaguzi wa mwaka huu 25. Uongo uongo? Kweli. Pia tunampongeza Balozi Emmanuel Nchimbi kwa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza katika nafasi ya makamu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, UWT mkoa wa Mwanza tunampongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kuwa mgombea urais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini tunampongeza sana ndugu Stephen Masatu Wasira kwa kuchaguliwa na mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa kuwa makamu wa mwenyekiti wa CCM Taifa. Nani kama Stephen Wasira? Aliambiwa Masukuma akazaliwa Wasira. Kikaza Masukuma akazaliwa Wasira. Aliambiwa Masukuma akazaliwa Hussein Ali. Kikaza Masukuma akazaliwa Hussein Ali. Happy birthday Mama Samia. Tunakupenda sana. UWT Mara, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima, mitano tena, kura kwa Samia. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Kufuatia azimio la wajumbe wa mkutano mkuu maalum CCM Taifa, kama nilivyotangulia kusema na mimi nikiwemo, ulifanyika tarehe 18 hadi tarehe 19 2025 jijini Dodoma kwa kumchagua kwa kura za kishindo kuwa mgombea urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM mwaka huu 2025. Umoja wa Wanawake mkoa wa Mwanza pamoja na wanawake wote wa mkoa wa Mwanza na makundi mbalimbali yaliyoko mkoa wa Mwanza, tunakupongeza sana kwa kipindi kifupi sana umefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kupitia ilani ya CCM. Wenye macho tumeona Dr. Suluhu Samia amebeba maono. CCM oye!
Naye mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makilagi amesema uongozi wa Mama Samia umetimiza ndoto ya mwanamke katika haki na usawa, kilichokuwa kilio cha mwanamke kwa muda mrefu katika nchi ya Tanzania.
Na tangu wakati huo tunajikomboa kutoka kwenye mikono ya wakoloni mpaka kufika hapa tulipo. Umoja wa Kina Mama Tanzania chini ya Bibi Titi Mohamed na wengine waliomtangulia, waliomfuatia baadaye, wakina Mama Kawawa, wakina Mama Sofia Simba, wakina Mama Anna Abdalla na wakina sasa wakina Mama Chatanda na wanaharakati wengine wa Tanzania, wote tulikuwa tunapigania usawa katika taifa letu. Kwa muda mrefu sana tulikuwa na ndoto za muda mrefu za kutaka na sisi wana Tanzania tuwe na viongozi wanawake Vikubwa vya maamuzi ikiwepo chombo cha taifa letu la Tanzania kuwa na rais mwanamke. Kwa kweli Mama Samia hajatuangusha, ni ukweli usiopingika. Kina mama oye!
Oye!
Najua hapa mmekutana kwa ajili ya birthday, lakini ukweli usiopingika kwamba katika kipindi chake hiki na leo tunaposherehekea siku ya kuzaliwa kwake, kwa kazi alizofanya katika mkoa wetu wa Mwanza, kwa kweli mmestahili kuleta hizi keki zote.
Nao viongozi wa dini walikuwa na haya ya kusema.
Kwa akili ya kibinadamu haiwezekani mwanamke, ilikuwa ni kazi ngumu katikati ya taifa la Tanzania. Kulikuwa na mifumo dume, lakini mama yetu amesimama kwa hekima na kwa busara na kwa unyenyekevu na kwa moyo wa uvumilivu. Anasikia mengi yanapita, lakini bado huyo ni simba jike, anakwepa kila kiunzi na amesimama kwa viwango vya juu. Ninawashukuru sana.
Lakini kipekee, pamoja na kufungua hiyo historia mpya, amefanya mambo mengi ambayo yamemlenga Mtanzania akiwa na uchungu kama mama. Na katika umama wake huu wamekuwepo watu ambao wasiojijua wameendelea kumbeza. Maneno ya bezo waliyoyatoa wala hayajamuondoa kwenye mstari. Ameendelea kusimama kama mama, ameendelea kusimama kama kiongozi.
Hii ni News Update Media.